Profesa, nataka nifahamu pia, nafikiri utakuwa umekipitia au umekisikia pia kitabu cha Rais mstaafu Benjamin William Mkapa ambacho amekitoa hivi karibuni, amekizindua na tayari watu wanakipitia sasa hivi.
Naam, ndio,
Moja ya vitu ambavyo ameviainisha katika nani yake kitabu chake, anadai kwamba alikuwa akilaumiwa sana na wanasiasa, na hii inatokana na sera ambazo alikuwa akizitekeleza katika awamu yake, na yeye amedai sana hasa nyinyi wanasiasa ndio mlikuwa mkimlaumu.
ndio.
Nilikuwa nataka nifahamu ni sera zipi ambazo zilikuwa zikiwakwaza nyinyi kama wanasiasa ambazo Rais Benjamin William Mkapa alikuwa akizitekeleza katika awamu yake ya tatu.
Kuna sera nyingi ambazo tunaweza kusema kuwa tunaweza kuzikosoa. Mimi ni muumini wa kujenga uchumi wa soko unaoshirikisha wananchi. Lakini pia unapojenga uchumi wa soko unaoshirikisha wananchi, kama kwa mfano unapobinafsisha mashirika ya umma, ubinafsishe kwa taratibu ambazo zinaweza zikaipa serikali faida. Kuna mashirika mengi ya umma yalivyobinafsishwa hayakubinafsishwa vizuri, na hata mtu ambaye anaunga mkono CCM ni mwana CCM marehemu sasa, Ibrahim Kaduma, Ibrahim Mohamed Kaduma ambaye alikuwa vice chancellor wangu, aliandika na kueleza namna ubinafsishaji ulivyokuwa mbovu. Kwa mfano benki ya NBC iliuzwa kwa benki ya Afrika ya Kusini, wakati ambapo Barclays Bank ilitoa fedha nyingi zaidi kuweza kuinunulia NBC, lakini sisi NBC ilibinafsishwa ikaenda benki ya Afrika Kusini, ambayo benki ya Afrika Kusini baadaye ilikuja kununuliwa pia na Barclays. Vile vile kiwanda cha sigara, sio yule ambaye aliyotoa fedha nyingi zaidi ndiye aliyepewa kiwanda hicho. Tunakuja katika nani shirika la simu TTCL. TTCL ilibinafsishwa na TTCL ilikuwa anaweza kabisa kuanzisha mfumo wa simu za mikononi, lakini ikawa kama imeuzwa bei poa na zile fedha hazikulipwa. Kwa hiyo utaratibu mzima hapakuwa na uwazi uliokuwa mzuri katika utaratibu mzima wa kubinafsisha mashirika ya umma, na vile vile hapakufanyiwa tathmini kwamba unapobinafsisha kitu katika awamu ya kwanza mnafanya review kwamba mnapitia hii shughuli hii tumeitekelezaje? Je, tumeitekeleza ipasavyo? Kama imetekelezwa, kama palikuwa na mapungufu, yale mapungufu mnatambua namna ya kuweza kuyarekebisha. Hilo alikufanya. Na mikataba mingi ambayo serikali iliandikiana na mashirika haya. Kwa mfano kuna viwanda ambao badala ya kuendelea kwamba wajibu wa wale walionunua viwanda hivyo waviendeleze kama viwanda kama vya kutengeneza bidhaa za ngozi, basi iendelee kutengeneza bidhaa ya ngozi. Lakini kuna viwanda vingi vilinunuliwa, watu wakauza zile mashine na viwanda hivyo vikawa magodown, kinyume kabisa na utaratibu. Haya ndiyo ambayo tulikuwa tunayakosoa katika utaratibu mzima ambao Rais Mkapa alikuwa anautumia. Halafu jambo lingine ambalo tulikuwa tunamkosoa ni kwamba alianzisha mfumo huu wa bajeti ya fedha taslimu. Katika mfumo huu wa bajeti ya fedha taslimu mwanzoni ulikuwa muhimu kwa sababu ilikuwa inabidi kuweza kuhakikisha kwamba matumizi ya serikali hayazidi mapato yake. Lakini katika matumizi haya, kubana matumizi, alibana sana kwenye huduma za afya. Huduma za afya zilipungua, fedha ilikuwa inatengwa kwenye huduma za afya ilikuwa ndogo, mpaka hata shirika la fedha la IMF lililalamika kwamba fedha inayotengwa katika sekta ya afya katika kipindi hicho ilikuwa ndogo sana. Ni wakati ule baada ya kuwa tumesamehewa madeni ndiyo ikawa kidogo afadhali, fedha kwenye sekta ya afya ikawa Inaongezwa. Kwa hiyo tulikuwa tunakosoa mambo ambayo yaliyokuwa yanatekelezwa kinyume cha maslahi mapana ya nchi yetu.
Na vitu ambavyo vingine ambavyo aliweza pia kuainisha Rais Mkapa kupitia kwenye kitabu chake, alikuwa anadai, alikuwa analaumiwa kwamba ni mtu jeuri na alikuwa ni mtu mwenye kujiona pia, vitu ambavyo ameviainisha pia. Je, kwenu nyinyi kama wapinzani, ni kweli alikuwa ni mtu wa design hiyo?
Rais Mkapa kwanza sio mwanasiasa wa kawaida, sio kama vile Jakaya Kikwete. Kwanza Rais Mkapa alikuwa ni msomi na akitambua kwamba yeye ni msomi. Nilikutana na jamaa ambaye wa Malawi, alikuwa anafanya kazi ya IMF na baadaye akawa waziri wa fedha Malawi, anaitwa Gondwe. Na Gondwe walisoma na Rais Mkapa Makerere. Kwa alikuwa anamfahamu tokea Makerere na alikuwa katika watu ambao walikuwa wanaonekana kama wana akili sana wakati ule. Na kwa bahati mbaya wakati wa ukoloni watu walikuwa wako juu sana, walikuwa wanapewa fursa ya kusomea Kiingereza. Kwa hiyo Rais Mkapa alipokuwa Makerere, eneo lake alilolisomea kwa kina ilikuwa ni Kiingereza. Na Rais Mkapa anajua Kiingereza na kueleza, na anajua Kiingereza kwelikweli, na hata mashairi ya Kiingereza, waandishi wa Kiingereza wa siku nyingi. Nakumbuka kuna hotuba aliitoa pale, alimnukuu mshairi, kwa Kiingereza utaita poet, mshairi wa nadhani wa Scotland wa miaka ya 1700 1800 huko. Akaeleza katika kuweza kuhalalisha yale aliyokuwa anayafanya kwa kukubaliana na IMF. Kwa hiyo alikuwa anajua Kiingereza, amesoma na anajisomea na anatambua kwamba amesoma na amejisomea na kwamba hakuwa mwepesi kuvumilia kitu alichokuwa anakiona kama ni utumbo. Kama unazungumza utumbo, basi si mvumilivu kusikiliza na kuweza kufuatilia. Lakini pia pamoja na kwamba alikuwa katika TANU na alikuwa katika CCM na alikuwa karibu na Mwalimu Nyerere, hakuwa mtu ambaye alikuwa ana mvuto kwa wanasiasa ndani ya CCM. Nakumbuka nadhani katika mkutano mkuu wa CCM wa mwaka 1987 palikuwa na nafasi nagombewa. Ilikuwa nagombea kati ya Benjamin Mkapa na Mustafa Nyang'anyi. Nadhani ilikuwa kuingia ama kamati kuu ya CCM ama halmashauri kuu. Mustafa Nyang'anyi alimbwaga Rais Mkapa kwa sababu Mkapa hakuwa kwa watu wa kawaida, wanachama wa kawaida wa CCM, hakuwa anaonekana kama ana mvuto mkubwa. Wakati Mustafa Nyang'anyi alikuwa mwandishi, msomaji wa habari, alikuwa akipendwa sana na akaweza kumshinda Mkapa kuingia kamati kuu au halmashauri kuu. Sasa ukielezwa hivi sasa kwamba hivi kati ya Benjamin Mkapa na Mustafa Nyang'anyi wakishindana katika swala ndani ya chama, nani unadhani ataweza kushinda? Wengi wangeweza kusema ni Benjamin Mkapa akiwaeleza hivi sasa, lakini Mustafa Nyang'anyi alimbwaga. Kwa hiyo ni kweli kwamba kwa watu wa kawaida anaweza kana alikuwa akionekana kama vile ni mtu arrogant. Sasa arrogant kwa Kiswahili kizuri unasemaje? Kwamba ni mtu ambaye anajisikia anajiona na hivyo watu wakimtazama hivyo.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.